Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Eid Mubarak. Najua leo mlikuwa mna heka heka za kupishi, za kuandaa nyumba, lakini karibu tuiunge nyumba. Mimi kwangu huwa nina huu ubani hapa, unanukia vizuri sana na ni special kwa ajili ya kutoa harufu mbaya ndani ya nyumba. Kwa hiyo utachukua tu kidude kidogo hicho, unachoma, unafukiza nyumba nzima. Kama kuna harufu ya vyakula, ya kitu chochote, harufu ambayo huielewi, basi huu ubani unasaidia kufukuza hizo harufu harufu. Si mnajua tena mambo ya kupika, ya kufanyaje, nyumba zisinuke changamoto. Pembeni huwa nina hizi spray ambazo unaweza ukaspray katika mapazia, mashuka, mito yako, yani vitu vyote vyenye asili ya nguo nguo hivi au manyoya manyoya. Ukiweka hapo katika carpet, basi nyumba inanukia vizuri. Na hakikisha hizi prosesi zote unazifanya baada ya kufanya usafi, na umehakikisha madirisha yako, milango imekuwa wazi, harufu mbaya ile imetoka na harufu ambayo ni fresh inaingia ndani. Basi utapuliza au utaspray hiyo spray yako katika makochi, mito, carpet, mapazia na hata chumbani kwako katika mashuka na vitu mbali mbali, yani ndani pananukia vizuri. Baada ya hapo mimi nikaongeza na huu udi almaarufu huku katika mitandao. Sikuwahi kuutumia, mara ya kwanza nimeutumia ni juzi hivi, nikauchanganya na udi mwingine, lakini leo nikasema hata ngoja ni uchome wenyewe kama ulivyo nione yaliyomo yamo. Basi utafukiza nyumba nzima, na kama hauna huu udi utatumia udi tu wa tofauti wowote ambao uko nao, nilishaonyesha katika posti za nyuma. Kwa kweli nyumba yako inakuwa ni nzuri, inanukia vizuri. Baada ya hapo utafunga vitu vyako, madirisha, kila kitu. Kama una AC utawasha, kama una feni utawasha, nyumba itapoa. Na katika Idi yetu ya leo nyumbani kwangu tumepokea hii zawadi kutoka Kibondo Farm, ni maparachichi. Nikaa ninawaza hawa watu niwapikie mandi na juisi ya parachichi au pilau kabul, au niamue tu kuwapikia ugali na dagaa au samaki wasukume na ili parachichi. Kwa kweli maparachichi yao ni mazuri na matamu. Subiri recipe zaidi. Hadi wakati mwingine, ninawapenda. Shukran.